Amani iwe juu yenu. Utabiri wa nyota kutoka kwa Akh Shamshi. Msomaji wenu ni mimi Zamrun Balul. Nyota ya ng'ombe. Utasema neno litakalopokelewa kwa hisia kubwa. Utaweka nia ya kufanya kitu. Kuna jambo litakaloongelewa na litakushtua. Kupokea ratiba mpya ya kazi. Kufurahia kumfanyia wema mtu. Kujiona umekuwa mpya au tofauti. Kumwona mnyama mwenye pua kubwa inakujulisha taarifa ya uzao wa mtoto wa kiume. Rangi ya pinki itakuwa na mvuto mkali sana kwako kwa siku ya leo. Kupokea hongera au asante kutoka kwa mtu. Mtu kuongea kwa shida ila utamuelewa anachokisema. Kuhisi mtu atakufikia au kuja. Kujihisi moyo wako una furaha bila kujua ni kwa nini. Utamtafuta mtu kwa jambo muhimu sana. Kujulikana kwa ukubwa na kuzungumziwa mara kwa mara kwa namna nzuri. Jiandae kupokea taarifa nzuri kwa ishara itakayojitokeza. Kumuona ndege mara kwa mara. Tatizo kubwa kulimaliza. Ng'ombe, uwe na siku njema na faraja moyoni mwako. Nyota ya mbuzi. Kuchukia mtu kukufanyia utani uliokushtua sana. Kujaribu kuyasahau maumivu uliyopatiwa na mpendwa wako. Kushuhudia shoti au ajali ya moto lakini haitokuathiri. Kufikiria kuhama, kubadilisha mandhari. Kuchoshwa kwa lawama na malalamiko yasiyokuwa na faida kwako. Hautohitaji mtu ajue kama umekasirika. Majukumu kuongezeka. Mbuzi, kila unalolifanya kwa lengo la kusaidia, basi Mwenyezi Mungu hukuongezea mara mbili ya unachokitoa. Kutoa pendekezo lingine. Kutoonyesha unyonge kwa maadui zako. Kusema ukweli japokuwa itakuuma. Kuulizwa swali utakaloshindwa kulijibu. Kufurahishwa na tabia ya mtoto fulani na kupendezwa naye pia. Kushika kitu cha moto bila kujua. Kutotaka kumkatili mtu kwa kutomtimizia jambo analolihitaji. Nyota ya mashuke. Kujirudisha kwa mtu uliyemkosea. Kuhakikisha kitu kinafanyika. Kufikiria kitu ulichokutana nacho sehemu. Kuhuzunishwa na makosa uliyoyafanya kwa muda mrefu. Kutokea changamoto kidogo itakayokukosesha raha kwa muda. Kuthibitisha kitu kutoka kwa mtu. Kukataa kitu ila utalazimishwa na kutokea madhara kwa kitu hicho. Kushindwa kufanya maamuzi sahihi kwenye mahusiano. Kutarajia kupatiwa mkataba mpya. Kuwa na hamu ya kula tofauti na hapo mwanzo. Kuifurahia ofa au zawadi utakayopatiwa. Nyota ya samaki. Utafanya maamuzi ya kumridhisha mtu ila si kwa nafsi yako kuridhia. Kuhisi mtu amejua dhamira yako. Kutokea kitu ambacho ulishawahi kuambiwa. Kuogopeshwa na tabia za mtu. Kutamani usikie neno la kukufariji. Mtu kuongezeka atakayefanya jambo liwe na ugumu. Hautohitaji watu wako wa pembeni wasijue changamoto unazozipitia wakati huu. Kuhofia madhara ya kitu yakitokea. Kuhisi unachunguzwa. Utakula kitu chenye ladha tofauti na ulioizoea. Utayapuuza baadhi ya mambo kwa kutohitaji kuchanganywa. Kulipiza jambo kisiri. Utapata mshangao kwa kujua kitu fulani. Nyota ya nge. Kujumuika kwa furaha na watu wako wa karibu. Kutangaza jambo geni masikioni mwa watu. Kumwona mnyama mdogo akivuka au kupita sehemu kwa kasi. Itakujulisha mabadiliko ya haraka kutokea. Kuna mtu hatohitaji kuwa mbali na wewe. Kufanya mazungumzo ya muda mrefu. Sauti ya mtu ambaye hukumsikia kwa muda mrefu, utapata kuisikia tena. Kupuuza vitisho vya mtu. Utahairisha kitu ikiwa mwanzo ulikuwa na shauku nacho. Kwa baadhi yenu kujivunia kumpata uliye naye. Nyota ya kaa. Kupokea taarifa itakayokupa bashasha kubwa sana. Kuaminiwa na mtu. Macho yako yatatoa machozi kwa furaha. Kupata mwangaza wa kitu. Kulijira wako. Kujitahadharisha na watu wenye tamaa. Safari ya mbali inawadia kwako. Utajaribiwa kwa kupimwa imani yako na kiumbe mwenye taswira ya kibinadamu. Utaiona gorori njiani, ni ishara ya heri katika ugumu wa jambo lililopo. Unaweza kuiokota na kuihifadhi sehemu. Nyota ya punda. Kufichwa kitu kwa sababu ya utata wako.
Kufuta jumbe zote ulizowasiliana na mtu. Mtu kukurahai. Kufikisha hesabu ya kitu uliyokuwa unaitaka. Kuhisi ugumu wa kutekeleza jambo kila wakati. Kuwajua wanaokuonea wivu. Kupatiwa kitu kwa hasira au masimango. Kuchukizwa na mtu mwenye majivuno. Kukiangalia kitu kwa muda mrefu. Kutoa neno la kulaani kitu usichopendezwa nacho au mtu. Kupata uchungu au hasira zitakazofanya ulie. Kuhisi umedhulumiwa haki yako. Kunyimwa kupewa uhuru katika sehemu fulani. Kufanya maboresho kwenye miradi yako ya siri. Kuingiza kipato kikubwa. Jambo ulilokuwa ukilitamani litakufikia hivi karibuni. Punda, jitahadharishe na watu wenye viburi na wenye chuki dhidi yako. Itakufanya uweze kuyafikia malengo yako. Nyota ya mshale. Kuwa na shauku ya kufanya jambo. Kupata sehemu ya kuanzia. Kufurahishwa na vituko vya mtu. Kubaini ukweli. Kuhisi umetonesha jeraha lako moyoni. Kufikiria taarifa za mtu. Kujikuta unamchukia sana mtu. Utafanya utekelezaji wa jambo lenye heri. Mtu kukushtua. Kutotegemea kwa jambo litakalotokea. Kuona utando wa kitu au mdudu sehemu. Itakujulisha uzio wenye kifungo kwako utakao ujua. Kumwaminisha mtu kitu. Kusahau mpango ulioupanga na mtu. Mtu unayempa siri zako atakugeuka. Kutumiwa pesa usiyoitarajia kuipata. Kutoa tamko litakalokufanya uwe huru. Maneno ya mtu mwenye hekima yatakufanya ujione ni mkosaji. Kwa baadhi yenu kuwa na misimamo itakayowaletea hasara. Kumuona buibui, utapata taarifa ya ujio wa mgeni mwenye kutoka mbali. Mshale, usifanye kitu chenye kubatilisha imani yako. Nyota ya Simba. Kuhisi umekiona kitu kwa hali ambayo si ya kawaida. Kumjibu mtu neno litakalomfanya aache kiherehere. Kutumia kitu kitakachokupa usaidizi wa kazi. Kuhisi mtu hana nia nzuri na wewe. Utatoa shukurani au pongezi kwa mtu. Kuambiwa jambo ambalo hujawahi kulifikiria. Kuvutiwa na mada itakayozungumzwa. Kujihisi hali ya hofu au wasiwasi kukuingia. Kumuhisi mtu anapinga jambo kwa masilahi yake binafsi. Kufuatilia elimu ya kale. Nyota ya Mizani. Kuwa na kazi kubwa ya kuanza kitu. Utakuwa na hamu ya kuzungumza na mtu. Kuhisi mtu anakufanyia kusudi. Kufika sehemu ukiwa umechoka sana. Mtu kulazimisha mazoea na wewe. Hutokuwa radhi kuachana na unayempenda. Kutafuta namna mpya kumfurahisha mpendwa wako. Kuchukizwa na gubu la mtu. Kufanya mawasiliano na watu wa nje ya nchi. Kuchaguliwa kuwa msimamizi mkuu sehemu. Kuona kipando cha maji. Inaashiria unaendea kutimiza jambo. Nyota ya Mapacha. Kuhisi mtu anakufatafata kwa maneno machafu. Kukubali kushindwa kitu. Kupata tiketi uliokuwa unaitaka. Hautokuwa mpole kwa mtu mwenye ujinga. Kukazania suala lako kwa mtu. Kutamaushwa na jambo. Kusikiliza kitu kwa makini na kukusisimua. Kutoa machozi kwa kukumbuka kitu. Kuhisi ulijenga mazoea mabaya kwa mtu na kushindwa kumsahau kwa mara moja. Utapata mwaliko utakao kufanya utambuane na watu mashuhuri. Utapatiwa pesa kwa wepesi. Utatimiza lengo lako. Kubadilisha namba ya mawasiliano. Kumtaja mtu na akatokea kwa muda huo huo au kukupigia. Nyota ya Ndoo. Kutamani kumfahamu mtu vizuri. Kuogopa kudhulumiwa. Utajihisi unyonge kuona mtu anakudharau. Kutafuta namna ya kujitakasa kwa watu kwa kuwafanyia wema. Kujihukumu kwa makosa uliyoyafanya. Utafanya jambo la kumkomoa mtu. Kuhisi wewe ndiye sababu ya mtu kuwa pale alipo. Utahitaji kushindana na mtu kisirisiri. Mtu atatoa siri yako. Utaongea kitu kwa undani wake. Utafurahishwa na sifa za watu wengi. Kumzubaisha mtu kwa maneno. Kuahidiwa kupatiwa kitu. Utabiri huu unatoka kwa Akh Shamshi. Usiache kusubscribe chaneli hii ya Akh Shamshi.
Kuonesha umoja wenu na upendo. Mengi mazuri yatawafikia. Usisite kulike, kucomment na kushare. Kwa mawasiliano zaidi mtafute kwa namba hii +254 724 729 804. Unaweza kumpata kwa WhatsApp kwa grupu la elimu, utabiri wa kila siku, tafsiri ya ndoto, ishara na tiba. Umoja wenu ni muhimu sana. Shukran.